المنة العظمى بأن جعلنا من خير عبده، فكنا أكرم السابقين الأولين بمزية محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الطاهرين الأمجد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuhudhuria kwetu, kuja kwetu vile vile na kuja kwenu, lengo kubwa kumwelezea na kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lilikuwa tangu zamani na linazinduliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama lilivyokuwa zamani na hivi sasa linazinduliwa. Mungu alijalie liendelee na lidumu insha Allahu Ta'ala, na vile vile iwe ni sababu ya kuzinduka nyoyo zetu kwa sababu ya jambo kama hili tukufu. Bila shaka jambo ni tukufu kwa sababu tuliyemkusanyikia ni mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Kwa baraka ya msikiti, kwa baraka ya mashekhe wetu, kuna Sheikh Muhammad Nasr, kuna kaka yetu Sheikh Isa London, na vile vile kwa baraka ya zile rehma na zile nafahati zinazoteremka kupitia kwa malaika. Hii ndio ilivyo, na ndio hivyo hivyo sehemu yoyote ambayo kwamba ikiwa inasomwa Qur'an, sehemu yoyote ambayo kwamba ikiwa inasomwa dhikri, sehemu yoyote ambayo kwamba akiwa anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zile rehma zinapatikana, utulivu unanawiri, unazidi, na upole vile vile unaenea, kwa sababu ya vile vitukufu vinavyotajwa na kwa sababu ya vile vile wale viumbe watukufu wanaohudhuria sehemu ile. Waliokuwa na macho Mungu amewapa macho wataona, wasiokuwa na macho Mungu atujalie tuwe na macho, basi ndio kilichobakia. Sio kila mtu aone, itakuwa tena sio ghaibu hii. Hadhara ni tukufu na lengo kwamba kumtaja Mtume. Nitataja mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kama alivyojalia hadhara hii ikazinduka na nyoyo zetu vile vile zizinduke. Haya mambo ni sababu au ni chachu ya kuwa moyo ukazinduka na moyo ukapenda mambo mema. Moyo ukizinduka unakuwa unapenda mambo ya kheri. Moyo ukizinduka unakuwa unapenda mambo ya ibada. Moyo ukizinduka unakuwa unapenda kila jambo ambalo kwamba mtu anajua au moyo unajua hili jambo litanifanya nikawa karibu na Mungu. Ndio kuzinduka kwa moyo. Ndio moyo umeshafika, moyo umenawirika, kwa sababu ule moyo ndani yake hakuna maradhi. Na kama maradhi hakuna, ndio moyo unatanawa, unashafika. Moyo ukishakuwa umeshafika, si rahisi ukamwona mtu ananung'unika kwa sababu timu imefungwa. Sio kweli. Ukiona hivyo moyo wake hata kama umeshafika, lakini una amradhul qalbi, una maradhi yale kidogo kidogo, na ndio maana anahuzunika. Moyo ukiwa umeshafika, si rahisi kumuona mtu amenuna anatukana kwa sababu mtu fulani kapigwa au timu yake fulani imefungwa. Moyo una maradhi. Moyo ukiwa mchafu, ndio utamuona mtu anarudi nyumbani kwake kanuna, haongei na familia yake, kanuna, atalala na viatu juu ya godoro lake kwa sababu timu yake imefungwa, atatoa maneno machafu. Ma kana sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahishan wala badhi'a. Riwaya ndio imekuja. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mzungumzaji wa maneno machafu, wala hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijilazimisha kutoa maneno machafu, wala hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam badhi'a ay radia al-kalam, maneno yake mabaya. Mtume alikuwa kana ashadda hayaa min al-adhara'i fi khidriha wa kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. Anas bin Malik anasema Mtume alikuwa ana haya zaidi tena kuliko mwanamke ambaye kwamba mdoli bikra, akiwa ndani ya ile sehemu yake ikawekwa kabla ya masiku ya kutaka kuolewa hayajafika, anakuwa anaona haya. Hata akimsogelea mwanamume au mwanamume akija, anakuwa anaogopa hata kusikia ile sauti mwanamume au kusikia kitu mwanamume.
Ndio anavyokuwa hivyo mwanamke ambaye mwali kwa ndani kwa zamani, lakini sio kwa sasa hivi, wala iyadhu billah. Sasa hivi hakuna hiyo. Sasa hivi inawezekana wao ndio ikawa sababu ya kutolewa wafanye upuuzi na upumbavu. Hiyo kwa zamani. Sasa Mtume alikuwa na aibu zaidi kushinda mwanamke wa sampuli hii, na ndio maana kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. Anas anasema alikuwa akichukia kitu Mtume, tulikuwa tunajua kupitia uso wake, tunajua Mtume hapa kachukia. So muda mwingine anasema hajazoea kusema hapana, hapana, usifanye. Hii haya maana yake nini? Khuluqun yab'athu ala tarki alqabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqq. Hii ndio haya, tabia ambayo inampelekea mtu kuzuia kufanya matendo maovu. Yaani jambo ambalo baya Mungu halipendi na Mtume Muhammad, wewe hulifati na wala hulikaribii. Ndio maana haya. Tena vile vile inamzuia kumpunguzia mtu mwenye haki yake. Jirani ana haki yako, mkeo ana haki yake, ana haki yake, kila kitu kina haki yake. Watu wa barabarani, marafiki zako wana haki kwako wewe, unaishi nao vipi? Haya inakupelekea hivi vitu wewe hauvifanyi. Ikiwa kwa sababu ya kitu fulani mtu kafungwa au timu imefungwa, wewe unakwenda nyumbani kwako unakasirika, unanuna, unashindwa kuongea na familia yako vizuri, wewe huna haya. Haya nitakayosema matatu yanapelekea maradhi ya moyoni kuondoka na kusafika, mtu akapenda mema. Akipenda mema, haya machafu machafu anakuwa hana mpango nayo. Mmoja wapo, inma yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa qama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. La kwanza, wanaoimarisha misikiti ya Mungu. Kuimarisha kwa maana mbili zote ulizosema wafasiri Imamu al-Baghawi, ima kuimarisha ukajenga msikiti, ukatoa feni, ukatoa kapeti, ukachangia luku, umeimarisha. Ukatoa masaif, mashafu, umeimarisha. Yule aliyemwamini Mungu na akasumisha swala, akaswali na akatoa zaka vile vile, wala yakhsha illa Allah, hajafanya jambo lolote isipokuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu lile jambo baya, kama jambo baya. Hawa waliofanya hivi, Mungu anasema mwisho wa aya, hakika faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, hakika hawa lazima wawe ni katika watu wenye kuongoka, wanastahili waingie peponi. Faasa, kila asa katika Qur'ani ikija maana yake uhakika, sio huenda. Hili la kwanza. Kwa hiyo unapofanya jambo ambalo kwamba unajua msikiti wa Mungu utakuwa upo katika sehemu salama, msikiti wa Mungu utanawirika, utapendeza, kitu chochote kile cha kuchangia katika msikiti, jua kwamba unaujenga moyo wako. Moyo wako ukiujenga, unajijenga wewe mwenyewe kiibada, unakuwa unapenda matendo mazuri, matendo ya kheri ya ibada. Hili la kwanza. Jambo la pili katika mambo ambayo yanayoimarisha moyo ni kumswalia Mtume Muhammad. Kumswalia Mtume Muhammad kwa wingi unapelekea moyo wa mtu ukasafika.
Sallu ala nabi.
Yaani isiwe kumswalia mtume mpaka tuhudhurie kwenye msikiti au kwenye maulidi ya mtu fulani. Uwe na kikao chako maalum, majlisi yako hasa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mdomo wako uwe mbichi, uwe mara kwa mara unamswalia mtume. Sisemi Qur'ani haimo katika vinavyosafisha moyo, sisemi dhikri haimo, nimechagua hivi vitatu kwa sababu ya muda. Tena kuna baadhi ya sala ukimswalia Mtume Muhammad, ukienda kwa idadi maalum, wewe hata kama kuna jambo lolote litapita tu. Useme kiikhlasi tu, kama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hii ukipiga mara 4500 jambo lolote, tena mujarrab. Waliosema mashekhe walioandika sio wamesema hivi, wameona mujarrab. Yaani ukisoma swala hii ya Mtume jambo lolote litakatuka, lolote. Kuna mmoja alikuwa ameisoma lakini alikuwa amebambikiwa kesi, wala tumseme wa wapi na wala tuseme anaitwa nani. Tena kesi yenyewe kubwa kiasi ambacho kwamba angeenda akafungwa miaka 30, lakini aliipiga, alikuwa anaipiga hivi mara 4000 mara sio lazima peke yako, unataka kuita watu kwa unaipiga. Basi hata haijafika wiki wala wiki mbili, jambo lile hata lipokufa limekufia wapi halijulikani. Kuna idadi maalum au kuna ile salatu najia au salatu munjia maarufu hii. Allahumma salli ala Muhammad salatu wajina biha min jamil ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamil hajati wa tutahhiruna biha min jamil sayiati wa tarfa'una bika indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'da al-mamati innaka ala kulli shay'in qadir. Hii mara 3000. Tena inawezekana ukawa na ikhlas wala usifike 3000. 100 200 hapo hapo jambo lako likatatuka. Lolote lolote.
Unapomswalia Mtume unautengeneza moyo wako. Unapomswalia Mtume, kumswalia Mtume ni nuru ndani ya kaburi. Unapomswalia Mtume unaleta baraka ndani ya nyumba yako. Unapomswalia Mtume, kumswalia Mtume miftahun lil arzaq, ni ufunguo kwa ajili ya riziki. Unapomswalia Mtume swalla sallam ndiyo sababu ya istinas, kule kufurahi na kuishi vizuri ndani ya kaburi lako. Vyote hivi ni katika fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana riwaya nyingine Imamu Tabarani ikaja, as-salatu alayya nurun ala sirat. Riwaya imekuja hivyo, kuniswalia mimi maana yake ni nuru katika ile siratu, katika mustaqim jahannam, pale watu watakapokuwa wanapita. Riwaya nyingine Mtume akasema, raaitu albarihata ajaban raaitu rajulan min ummati yazhafu ala sirati marratan wa yahbu marratan wa yataallaqu marratan fajaathu salatuhu alayhi fa akhadhathu biyadihi fa aqamathu ala sirati hatta jawazahu. Riwaya imekuja hivyo. Mtume anasema nimeona maajabu jana, nimemwona mtu katika umma wangu katika ile sirati. Sirati ni njia ya kupita watu, njia ya jahannam, mtu ambaye atakayeanguka ingia katika moto wa jahannam ndio sirati. Lakini Mtume anasema nimemwona mtu muda mwingine ananing'inia ile kamba ya sirati, muda mwingine nimeona anasota, muda mwingine nimeona anakwaa kwenye ile sirati. Lakini hizi swala za Mtume hizi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, zikaja zikamshika mkono yule mtu, zikamweka katika njia, akavuka sirati akaingia peponi. Swala za Mtume Muhammad. Kitu cha pili kitakachofanya moyo wako ukahoika kiibada, ukapenda ibada, kumswalia Mtume kwa wingi. Jambo la tatu namalizia, jitahidi. Imekukosa basi baina al-maghribi wal isha. Man salla ma baina al-maghribi wal isha fa hiya salatu al-awwabin. Mtume anasema mtu atakayeswali kati ya magharibi na isha, akiswali rakaa mbili, akiswali rakaa nne, akiswali rakaa sita, atajua mwenyewe, akiswali rakaa nane, akiswali rakaa 10, endelea, kwa sababu raka baina al-maghribi wal isha, swala yoyote utakayoswali kati ya magharibi na isha ile inaitwa salatu al-awwabin, ina rakaa 20. Unaweza ukaswali 2 4 6 2 2, salatul layli mathna mathna, swala za usiku 2 2 2 4 6, lakini usiache kuswali kuanzia sala magharibi, kwanza magharibi kwenda juu. Zile swala za usiku zinapelekea moyo ukahoika kiibada, baina al-maghribi wal isha, au usiku ukaamka. Ndio maana Mtume akasema alaikum bi salati al-layli walau rak'a, jilazimisheni kuamka usiku angalau ukaswali rakaa moja tu. Kwa sababu gani? Fa inna salata al-layli, hakika ya kuswali usiku ukaswali, kule kuswali tu peke yake kunafanya nini? Tudfiu ghadab ar-rabb, unaondoa hasira ya Mungu. Pengine kuna mambo umeyafanya kwenye vijiwe, umetukana, umemsema yule, umemsengenya yule. Kule kuamka usiku ukaswali, kule kuamka usiseme astaghfirullah wala astaghfirullah, unafuta yale makosa ambayo Mungu umemkosea. Tena sio hivyo, watadfa'u an ahliha harra an-nari yawm al-qiyamah. Kuamka usiku ukaswali kunaondoa joto la moto siku ya Kiyama. Haya matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuyafanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyoyo zetu zinawirike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipambe nyoyo zetu kwa takwa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.